Yes, ni kama kawaida yetu wa mara nyingi tunakutana katika kurasa yangu hii ya YouTube au page ya YouTube kwa ajili ya kuelezana, kupeana elimu inayohusiana na mlolongo mzima wa tiba. Na leo tuko kimaajabu kidogo. Napenda nizungumzie mti ambao unaitwa mkungu. Huu ni mti kwa bara letu la Afrika au hapa Tanzania, kwa manufaa ambayo mimi nafahamu au kuyajua kwa kupitia elimu za kale za wazee ambao walitufundisha. Huu mti unakuwa na matunda na matunda yake yanaliwa, lakini una matumizi mingi katika sayansi ya tiba lishe. Ni mtaalamu wenu wa tiba asilia Dr. Kapilima ambaye ninapatikana Gongo la Mboto mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia, nyuma ya msikiti wa Shia. Kwa utafiti wa miti na pia natoa tiba ya maradhi mbalimbali kupitia miti, mizizi, matunda, magome na majani pia. Ndugu zangu, mara nyingi nimekuwa nikipenda niwaleteni masomo ili muweze kujifunza na kuweza kuelewa, ili muweze kujisaidia mkiwa hapo hapo nyumbani. Sasa leo ninatoa funzo la mti huu wa mkungu, japo picha yake sina, lakini kama mnafahamu mti huu unakuwa mkubwa mkubwa kidogo na unakuwa unatoa matunda, lakini pia unakuwa na asili ya majani mapana mapana. Sasa mti huu kuanzia mizizi, magome, matunda yake mpaka majani yake yanakuwa yanasaidia kwa ajili ya tiba. Sasa leo nitazungumzia majani na nitazungumzia mizizi yake, lakini pia na magome yake. Mkungu unasifika kwanza ni mti huu ambao unakaliwa na viumbe wabaya ambao majini wanapenda kukalia. Katika sifa miti mikubwa basi na mkungu upo. Tukiweka mkuyu, tukiweka mbuyu, tukiweka mvule, tukiweka mkongo, tukiweka mninga, mkole, basi na huu hapa mti ambao tunaitwa mkungu, basi nao upo. Mkungu ukitaka kutoa jini mbaya, kama umekusudiwa unasumbuliwa na jini mbaya, basi utakwenda kuchukua majani ya mkungu na mizizi ya mkungu. Mizizi utatumia katika kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, lakini majani utakuwa unachemsha, unajifukiza kama nyungu, na utakuwa na jini mbaya, basi jini huyo atakuwa ameondoka kabisa. Lakini mizizi yake kwa elimu ambayo nimeipata, ukichukua ukisaga na kuitwanga ukapata usembe ukapakaa katika mafuta, inaleta mvuto wa mahaba, kujumuika na watu watakuwa wanakufurahia. Lakini majani yake matatu ukiyasaga ukiweka katika maji, ukichukua zafarani ya unga ukaweka mule, na ukachukua mvinje bahari ukaweka mule, ukaoga kwa kupitia siku 3, basi utakuwa unapendwa. Kama wewe ulikuwa upendwi, mwanadada unatafuta ndoa, unahangaika upati, basi Mwenyezi Mungu atakujalia. Hii ni elimu ambayo naitoa kwako bure. Sipati manufaa yoyote, sio kwamba nalipa YouTube, silipwi au labda nalipwa wapi, hapana, lakini nimejitolea hivi kwa ajili ya kuweza kupeana manufaa. Kile ambacho mimi Mungu amenijalia kukijua, basi na wewe ukijue. Usitumie katika mambo mabaya, tumia katika mambo mazuri. Na hiyo ndio ilikuwa elimu ya mti mkungu. Kwa 0653868559, 0653868559, kwa 0682750470, 0682750470, 0763220257, 0763220257. Hizo namba zote zinapatikana WhatsApp, lakini inapatikana kawaida. Facebook utanitafuta Khalid Kapilima, Instagram utanitafuta Khalid Kapilima, lakini Dr. Kapilima na Kapilima Wizard. Pia kama ni mgeni basi naomba uweze kusubscribe akaunti yangu au chaneli yangu, ulike, kukomenti na kushare. Lakini pia ili ni tangazo kwa wale wote wanamuziki mnaotaka kufanya music ya aina yoyote, lakini matangazo, voice over, kufanya sound track, KC Don Entertainment ikishirikiana na Cap Music imeamua kutoa ofa kwa wasanii kwa bei ya pungufu ya kurekodi au kufanya kazi. Kuna mtaalamu pale wa mabiti wa kufanya mixing iliyokuwa kali na mastering, anaitwa Gwaza Beti. Basi karibuni katika studio yao, inapatikana External Ubungo, karibu na soko jipya la Mabibo, kwa 0678 172 409, 0678 172 409. Ukipiga hiyo simu Moja kwa moja utakuwa umewasiliana na uongozi pale na utakaribishwa kwa gharama nafuu, sio 800,000 wala 500,000 wala 200,000. Nikisema gharama nafuu ni gharama nafuu sana. Wewe wasiliana nao ukafanyiwe kazi, na kazi ikitoka pale, basi media yoyote inaenda kupigwa, haizuiliki. Ni mimi mtaalamu wako, mtafiti wako niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu kipaji hiki, nikiwa nikikuletea somo la mti wa mkuyu. Niwatakieni siku njema mpaka mara nyingine tutapoonana. Asanteni sana. Amen.
Naomba.